Swala la kwanza, amemwacha mke wake talaka tatu. Mke wake amemuudhi, ndivyo alivyosema, si ndio? Sio kama mimi usema, mimi uliza. Mke wake amemuudhi, mwenyewe amesema hivyo, ameniudhi kama nikamwacha talaka tatu, kisha nikamwambia sitaki tena tuonane, hata wewe kuniona mimi na mimi kukuona wewe sitaki kuziona hizo sura zako. Nini hukumu yake? Kwanza nataka nifahamishe kitu kimoja hapa. Hii kusema ameniudhi, maana nataka niulize, je, kuna mtu alomwacha mke wake amemfurahisha? Mshawahi kusikia? Maana kuna watu zingine hukwambia nilimwacha mke wangu kwa hasira. Mimi nitakuuliza, niambie mmoja alomwacha mke wake kwa furaha. Maana ilikuwa swala lije, ustadhi, ninapata furaha mpaka nikamwacha mke wangu. Hapo ndio tunataka tujadili ilikuwaje kuwaje, au sio? Wote walioachana, asli ya kuachana kulitangulia nini? Kuudhiana. Ushawahi kuona watu wameachana walikuwa hawajaudhiana? Maana mtu akurupukwe tu hivi akianuka, amelala akinuka, nimekuacha. Hii tunataka tuijadili talaka hii, au sio? Lakini mshenzi mshenzi wewe, pumbavu pumbavu wewe, sijui nini sijui wewe, sijui nini, mmekuacha. Kisha aseme ilikuwa ni hasira. Sasa wewe ulikuwa uliona lini talaka isiyokuwa na hasira? Sasa sema lakini hasira zilikuwa zimenipanda sana mpaka sijielewi. Yaani wewe hujielewi ila kwenye talaka. Ushawahi kuwa hasira zimekupanda ukawa tuma M-Pesa bila kuwa hujielewi? Kwa nini yule ulomwacha badala ya kumtumia talaka kwa message ukaingia kwenye M-Pesa ukamtumia zile hela zote zilizoko kwenye simu? Tutakwambia kweli huyu alikuwa haelewi, hata M-Pesa zake pia amemtumia ule mwanamke. Lakini wewe hujielewi kwenye talaka tu, kwenye M-Pesa wajielewa. Jamani, ni alhasil amemwacha mke wake talaka tatu, ameachika talaka tatu. Sasa ile kumwambia mimi na wewe hata tusionane, kwanza nilikuwa nikuulize swala, wewe ulikuwa wafaa tena uonane naye tena mke umemwacha talaka tatu? Manake ule uliomwacha talaka tatu, maana hakuna tena zaujia baina yako wewe na yeye. Kwani wewe wafaa kuonana na mwanamke ambao si mke wako? Haifai. Kwa hiyo ile ni tahsil hasil, ile ni tahsil hasil kumwambia mimi hata sitaki kukuona, asli hufai tena kumuona mke ambaye mwanamke si mke wako, wafaa kumuona? Mwafaa kuonana? Mwanamke si mke wako, mwafaa kuonana? Sasa ukimwambia mwanamke ambaye si mke wako, mimi sitaki tuonane na wewe, asli hamtakiwi muonane wewe na yeye. Sasa ile kumwambia ni kulipatisha jambo ambalo kwamba asli lipo. Lakini sasa huyu makusudio yake katika haya maneno kwamba amefika na hasira, yani kufikia hadi paka kusema mimi na wewe ndio tumeteta, mimi na wewe tushagombana. Sawa, gombanani, lakini salamu ikiwa imektadhi ni salamu kwa namna ambayo kwamba yaruhusiwa mwanamke kumsalimia mwanamume au mwanamume kumsalimia mwanamke. Manake salamu yafaa kusalimiana kwa mtu yoyote, ila baina ya mume na mke kuna sharti zimewekwa. Mume na mume huna haja kuulizia huyu nani wala nani. Salim ala man ta'rif wa man la ta'rif. Hii ndio mpangilio katika kusalimiana. Ila hii ikiwa ni mwanamume kwa mwanamume au mwanamke kwa mwanamke. Lakini ikiwa ni mwanamume kwa mwanamke au mwanamke kwa mwanamume, kuna sharti imeongezwa. Ni lazima ile salamu itokapo iwe haitosababisha fitna. Sio msalimie mtu aanze tena masala, yule bibie wanisalimia sana siku hizi, sijui ana nini, kachajigonga au vipi. Hapa haifai salamu hii. Barobaro na msichana wasalimiane, kutaleta question mark, au sio? Lakini mtu wewe kama mimi nimsalimie mtu yonizalia babangu, sidhani kwamba ule mama aweza kuniona mimi namtaka yeye, sidhani. Kiada haingiliki akilini, au sio? Lakini mtu katika umri wangu au amenishinda kidogo, yawezekana. Almuhimu pale unaposalimia, je, yaweza kuleta fitna? Ikiwa itaweza kuleta fitna, kutosalimia ni bora, kutosalimia. Lakini sio mkionana, vipi mama watoto, Habari ya siku nyingi, hakuna tena alaka, hakuna tena alaka. Na haya ni makosa hufanyika sana. Tena pengine na mumewe amefuatana, mtalaka wangu huyu wa zamani. Hawa ndio hatari, mtu na mtalaka yake kusalimiana salimiana, hii ni hatari sana. Maana sasa shetani huwasauzisha yale makosa kwa sababu mpate kufanya tena makosa makubwa zaidi. Kwa hiyo ukiteta na mtu usiharibu. Mmoja katika alama ya unafiki, Mtume swalla sallam asema wa idha khasama fajar, akigombana hulepuka. Kugombana kuko, lakini ukigombana usilepuke. Kulepuka ni vipi? Nenda kashirikiane naye utamjua. Hapo ndo utaniamini mimi. La, mimi sikujua namna ya kuamiliana na yeye. Ubinadamu tumekosana, lakini siwezi kumlaumu kwamba yeye ni hivi ni hivi ni la, pengine makosa ni wewe, sababu hakuna mbaya wowote. Kwani wale majambazi hawana marafiki zao majambazi kama wao? Majambazi hawana marafiki zao? Kwa nini akaweza kwenda anajua huyu jambazi kama mimi, kwa nini? Walijua njia ya kuweza kuamiliana, au sio? Mpaka wakakubaliana kwamba sisi tutakuwa majambazi. Sasa pengine kosa ni wewe, usimlaumu mtu kwa yeye hajui kwenda na wewe. Pengine makosa ni wewe hujajua kwenda na yeye. Kwa hiyo ukikosana sema ni ubinadamu. Kata na mtungi haziwachi kugongana. Sisi kule kwetu kuna kitu huitwa mtungi, alafu kuna kitu cha kutekea huitwa kata. Sasa ile kata ukiitia ndani ya mtungi, maana ule mtungi huwa mdomo wake mdogo. Sasa mara nyingi ukiteka, ukitoka lazima utagonga upande mmoja. Haiwezi, madamu imeingia kwenye kata, ile kata imeingia kwenye mtungi, lazima igonge. Na wewe maadamu waamiliana na wenzako, lazima kutatokea tofauti tofauti fulani. Isiwe wewe siku zote yule si mtu, yule si kadhaa, yule si kadhaa. La, hii si alama nzuri. Hii ni alama ya unafiki. Idha khasama fajara, akigombana hulepuka, akampachika mpaka na mabaya yasokuwa nayo, nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo mumegombana, angalia, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Angalia ni namna gani utaweza kusuluhisha ule ugomvi uliokuwa. Haiwezekani, bakia kwamba ni shetani imepita kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu atatusuluhisha. Sasa ni shetani imepita katikati yetu sisi na Mwenyezi Mungu atasuluhisha. Maana yake kila mmoja akifanya kosa humsingizia shetani. Sijui shetani na yeye kosa alipolifanya atamsingizia nani.